Hapa labda kwa watu ambao kidogo wamesoma masuala ya chemistry, tiles zilikuwa kama zile pale, lakini sasa baada ya kuwekwa, baada ya muda nadhani baada ya kupata reaction ya nani ya saruji zikabadilika.
Hizo hazijapata reaction. Wewe sikiliza, sikiliza bwana, hata mimi nimesoma chemistry. Utaambia reaction gani hapa na pale?
Ndio
Kwa nini haija react na ime react?
hapo siwezi kutoa maelezo mheshimiwa.
Ndio nataka kutubabaisha hapa na chemistry.
Lakini kwa yani baada ya kuweka hizi kuweka zikachange, lakini pale wakati zilikuwa ni white.
Ngoja, sikiliza, usije ukanikasirisha hapa.
Ndio, naam,
Hapa unaona hii tiles zimebadilika kwa saruji na maji.
ndio, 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 saruji na maji,
Huko ilibadilika na nini? Sasa mbona hii kubadilika na hii haijabadilika? Hizi ni za wapi na hizi ni zipi? Njoo na huko.
ndio.
Leo mmeweka vitanda. Bado mnajenga. Bado mnajenga.
Hapana, hapana, bado
Nauliza. Mmeshamaliza? Ndio hizo mmeshamaliza. Hiyo mmeshamaliza. Na hizi za kureact mmeshamaliza. Hizi mlizoa wapi?
hizi
Mmenunua vitu vya thamani ndogo kuliko fedha mliopewa. Mmenunua vitu vya thamani ndogo, tena hivi si mmechukua maduka gani? Kuliko fedha mliopewa. Alafu mmekuja kubandika bandika tu hapa rais rais hapa, mkidhani hawa Tanzania hawa watakaa kwenye jengo hili kwa kuweka vitu mlivyovitaka nyie, alafu leo mnakuja kubandika vitanda tayari kwa matumizi, maana mmeridhia na hii. Wewe sio afisa manunuzi. Jana amenunua tiles. Wewe ulinunua wapi? Niambie ulinunua wapi? Tiles.
Hizi tiles mheshimiwa,
Tiles za urefu urefu utafikiri tiles ina miaka 10.
hizi mheshimiwa, tiles nimenunua kutoka kwa mzabuni wa hardware.
Kwa nini mkurudisha? Kwa nini mkurudisha?
Labda nieleze mheshimiwa, ni kwamba kipindi cha mapokezi na ukaguzi vifaa hivi vilikuwa vina specification inayotakiwa, ila jinsi muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndio vilikuwa vinabadilika.
Sasa nataka quality. Mimi nataka quality, mimi nataka quality. Sizungumzii vipenyo hivyo, vipimo vya 10 kwa 10. Nazungumzia ubora.
Ndio
Kwa nini mmeenda kununua vitu ambavyo havina ubora tena kwa bei ya chini?
nilikuwa na maana ya kwamba mheshimiwa, wakati vimenunuliwa katika procedure za kimanunuzi, vinapofika vile vifaa vinakaguliwa na wataalamu kulingana na specification ambazo zimetolewa.
Wewe huangalii. Yaani unatoa hela tu akanunue basi alafu anabandika bandika.
Ninakuwa nasimamia katika ule ukaguzi wa vile vifaa. Sasa vilivyopokelewa vimepokelewa katika,
Sasa sikiliza, mkuu wa mkoa, hebu huyo asimame kwanza. Asitubabaishe. Alafu hii bandua yote. Hasara yote analipa yeye. Yesu ndio afisa manunuzi. Wewe unatoa fedha za kidogo kuliko fedha iliyoletwa, alafu unanunua vitu vya ovyo. Umeona hii tiles ya miaka mingapi? Tiles ya miaka mingapi? Mnafanya mchezo na fedha. Mheshimiwa Rais kila siku anasisitiza ubora wa kila kitu kinachotolewa kiwe bora. Nyie mnakwenda mnazoazoa tu vitu kwa bei ndogo mnayotaka nyie, alafu mnabandika hapa vinabadilika, unaviona na wewe ndio umenunua, alafu unaanza kusema chemistry chemistry chemistry. Maana yake nini? Chemistry maana yake nini? Kuleta vitu vya ovyo.
samahani, samahani mheshimiwa, samahani.
Kaa pembeni pale kwanza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huyu akae pembeni kwanza mpaka bomoe hivi na vile alipe hivi vigae vyote. Hatuwezi kukubali wewe kubadilika. Hii ni wodi ya wakina mama mpya. Sasa mama anaingia hapa na wodi ya zamani. Hii si ya zamani hii. Unaleta vigae vya ovyo hivi. Alafu unaruhusu wagonjwa waingie hapa. Kama vimebadilika hivi viko salama hivi. Unataka kunihakikishia wale wagonjwa watakuwa hawataathirika na hivi vigae vinavyobadilika kwa kuweka maji. Je, atakapotembea? Sisi kuleta mchezo hapa, chemistry chemistry. Kaa pembeni kwanza kwenye halmashauri. Mpaka utafutie afisa mnunuzi mwingine, pavunjwe pote pawekwe tiles nyingine. Tiles zipo tena za ubora. Usilete mzaha hapa. Tuletee safi kabisa. Alafu unasema umemaliza na unaondoka. Na unaanza kuleta vitanda watu wakae hapa mahali palipoharibika. Alafu mimi nipite hapa nikamwambia Mheshimiwa Rais kwamba mimi tayari nimeshaviona vigae hivi. Alafu aje mwenyewe ataniweka kazini mimi. Kabla mimi hajaniondoa kazini anaweza kuondoka wewe. Nimepita kwenye majengo mengi. Udhaifu mkubwa ni kwenye milango. Maana hakuna usimamizi.
Majengo yanatumika na wananchi. Nimeingia kwenye chumba cha wazazi, wameshaweka vitanda, tiles zimebadilika rangi, si nyeupe, si bluu, si kijani vile, zina rangi tofauti. Hata yule aliyenunua unamuuliza ulinunua tiles rangi gani, hajui. Ameruhusu wajenzi wanapachika kwa anaviona. Miradi mingapi tunayo Karagwe? Mheshimiwa Samia ameleta miradi chungu nzima, nayo ametoa hela nyingi tu zijenge miradi. Wajenzi wa miradi yenyewe ndio hawa wa kununua vitu vya hovyo. Tunaweza kukagua VETA pale, mnajenga wenyewe wananchi kwa fedha aliyoleta Mheshimiwa Rais. Tunaweza kujenga pale madarasa, fedha imekuja, vituo vya afya, hii ndio hospitali ya wilaya, tuna miradi mingi inajengwa. Tukiacha uzembe wa namna hii, sio tumwambie Mheshimiwa Rais apeleke mahali pengine ambapo kuna watu na lakini pia lazima Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na nyie watu wa Karagwe lazima mhudumiwe na lazima mnufaike na huduma hizi. Hii fedha ni fedha ya kodi yenu, lazima irudi itekeleze miradi. Hapa tunaleta wafanyakazi, madaktari, wauguzi wakae mahali safi. Sasa unamleta tena hapa, anakuta mlango bovu, anakuta tairi chafu, alafu mnapitisha huko na maeneo mengine mnafunga milango ili isipite. Ninyi waangalizi mpo. Sehemu kubwa hapa ya manunuzi ya vitu vya ovyo ni afisa manunuzi wa wilaya. Kwa yeye anakaa kwanza pembeni, uongozi wa mkoa utashughulika naye, bandua zile tai zote zile pale, leta nyingine mpya kwa gharama zenu. Huwezi tena kuchukua hela ya serikali tena uipachike pale. Nataka mimi nikamwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia alete hela tena, huku hela zilizoleta zote mmezinunua tai za ovyo, sio mmechukua wapi huko? Haiwezekani. Na wahandisi na waonya kwa mara ya mwisho, kwa sababu mna miradi mingi ya kufanya. Huu mradi huu rekebisheni milango. Sasa fedha iliyoleta Mheshimiwa Rais hapa nyingi, na natakiwa mkasimamie.
Mkuu wa mkoa, tunaendelea kusimamia hii na timu yako hapa.
Tafanya hivyo.
Ndio. Kwa hiyo mtu wa manunuzi, tafuta mtu mwingine wa manunuzi aje hapa yeye ashughulike utaratibu wake. Mpaka akamilishe kuturudishia kazi zenu. Na akishakamilisha mtazirisha. Baada ya
Unajua mkuu wa mkoa, unamjua mkuu wa mkoa ni Major General, cheo cha jeshi kikubwa sana.